Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameongoza mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara, ambapo amepokea changamoto mbalimbali za wafanyabiashara nchini Tanzania na zinazokwaza juhudi zao za kuendelea na sera ya ukuaji wa uchumi kupitia viwanda kwa kushirikiana na sekta binafsi nchini Tanzania. Taarifa ya Oliver Nyeriga inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza wakati akifungua mkutano huo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. Magufuli amesema mkutano huo umeshirikisha wafanyabiashara na wamiliki wengi wa viwanda zaidi kuliko miaka iliyopita ili kupata uhalisia wa changamoto wanazokumbana nazo. Akifunga mkutano huo ulioibua changamoto mbalimbali, Rais Dr. Magufuli amewahakikishia wafanyabiashara kuwa mambo yote waliozungumza kwa wazi mno serikali itafanyia kazi na kuongeza kuwa ni ukweli usiopingika, sekta binafsi ni mdau mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Lakini watu wetu wa serikali hawataki hata kumlazimisha contractor kwamba vifaa vyote lazima vitoke Tanzania. They are so ignorant. Kwa hiyo hao Watanzania wanalipia vifaa vya kutoka nje. Hao Watanzania wanalipia gari zao na mafuta yao na bendera zao za kupeperusha. Lakini hawataki kusimama na kuconsider kwamba bidhaa kwanza lazima ununulie Tanzania. Zikikosa ndio ukanunue kwingine. Hakuna condition kama hiyo. Watu wa procurement wote ni Watanzania. Najaribu kuzungumza haya ndugu zangu ili tujue kwamba tuko wapi sisi wote. Na hii ni kwenye upande wa sisi watendaji ndani ya serikali. Unakuta mkurugenzi analetewa vifaa, anasema vimeagizwa kutoka nje. Kumbe hata quality yake ni mbaya. Maji yakifunguliwa yanafumuka. Wakati angekuwa humu angeambiwa rudisha vifaa hivi, rudisha, tengeneza tena.
Rais Dr. Magufuli ambaye pia alitoa changamoto za serikali inazokabiliana nazo kutoka kwa wafanyabiashara ili nao pia waende wakazifanyie kazi na watakapokutana tena ziwe zimetatuliwa.
Ikifika wakati wa bajeti wanahamia Dodoma na kufanya lobbying na bia zitanywewa. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20, I know it. Lakini tunaliua taifa letu. Na ndiyo maana nilipotembelea kiwanda cha Singida na nimezungumza pale Morogoro, mawaziri wanaohusika serikalini, wale wote wanaoleta kurudi ya mafuta, piga bei ya juu sana, ikiwezekana piga kama ni double refined, ili kusudi tuwa discourage kuwa wanaagiza, viwanda vyetu vya humu vipate market, walalamike mahali popote, wakanishitaki kwa mtu yoyote, Mungu atanisaidia na atatusikiliza, kwa sababu tunadili na watu walio wengi. Viwanda vya ndani, wakulima watapata mahali pa kuuza mazao yao. Watu wanakaa na alizeti, wanasema alizeti haina bei, wakati tunatumia dola kuagiza mafuta yanayotokana na alizeti na tunaletewa ya ajabu. Kila kitu sisi tunaambiwa hiki hakipo, wakati tungeweza tukawa na viwanda vyetu, tuka create employment, mazao yetu yakauzwa, wakulima wetu wakapata bei nzuri, na tutakapopata surplus tutauza nje sisi mafuta.
Awali akiongea baada ya wafanyabiashara hao kumaliza kutoa maoni yao, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alihakikishia nia ya dhati ya serikali kushirikiana na wafanyabiashara hao kwa maendeleo ya taifa, itawaunga mkono kwa dhati katika hatua zote.
Mataifa mengi yamekuwa na tamani kuja Tanzania kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi tulioko hapa ndani na waambata wetu huko nje na Watanzania wote, tuendelee kudumisha amani ili mipango tunayozungumza hapa iweze kutufikisha kwenye malengo tuliyoyapanga. Ndugu wa Tanzania, mimi nimefarijika kwamba sasa tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama. Nilisema nikiwa Dodoma, narudia tena kwamba tuendelee kumwombea rais wetu ili aendelee kutuongoza vizuri, ili nchi iendelee kuwa na heshima yake kama ambavyo ina historia yake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Dr. Reginald Mengi akizungumza katika mkutano huo amependekeza kuboresha zaidi mfumo wa kisasa wa ulipaji kodi ambao utarahisisha namna ya ukusanyaji kodi nchini.
Kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa maboresho ya mazingira ya biashara kupitia Blueprint. Nne, kukuza viwanda vya ndani kwa kuuza zaidi bidhaa zetu za nje ya nchi kwenye masoko ya EAC, SADC na AGOA. Fursa za kukuza biashara zetu nje tunaweza kuzipata kwa kuunda umoja wa wazalishaji, Suppliers Association. Tunatarajia kuona uharakishwaji wa kutengeneza sera ya maendeleo ya sera binafsi, yaani Private Sector Development Policy. Sita, tunatarajia kuona uimarishaji wa mitaji kwenye benki za maendeleo, yaani TIB na TADB.
Kauli mbiu ya mwaka huu katika mkutano huo ni Tanzania ya viwanda, ushiriki wa sekta binafsi.